Hapa leo tunataka tujifunze Adamu na Yesu. Kwa kuzaliwa mara ya kwanza hapa tuna matokeo ya hapa. Kwa kuzaliwa mara ya pili na Yesu tuna matokeo ya hapa kwa kuzaliwa tu. Hatuombi matokeo ya hapa yatupate kwa kuzaliwa tu, matokeo ya hapa yanatupata bila maombi. Kwa kuzaliwa na Yesu hapa tuna matokeo ya hapa na haya yanatupata bila maombi. Ukiona mtu anaomba baraka ujue analaana, kwa sababu haiwezekani uwe na baraka kwa kuzaliwa hapa halafu uiombe wakati unayo. Kwa hiyo mtu yeyote anaomba, Baba, naomba nuru yako, naomba nguvu zako, naomba uponyaji wako, naomba baraka zako, naomba amani yako, naomba furaha yako, na huyo anakiri yuko huku, halafu anaomba hali ya kule ije huku kwa maombi. Mwambie jirani yako hilo, nakwambia mapema, hautaipata ng'o. Mwambie haiji kwa maombi, inakuja kwa asili ya kuzaliwa. Ndiyo maana tunatoka mautini tunazaliwa uzimani, tunahamishwa katika ufalme wa giza, tunaingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndiyo maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Oh, haleluya! Hatusemi kwa kuomba unapata haki. Alafu yale majamaa mavivu kuhubiri yanakwambia njoo, na eti anakuombea wewe mwenye haki, yanakuombea baraka. Sijui labda yanaombaje hivi. Kuna mahali kweli unaweza kupata baraka kwa maombi eh? Na watu wanapenda hiyo. Sasa tunataka kuwaona hawa kina Adamu wawili tofauti. Kwa wale waliokuwepo kwenye darasa ya Ijumaa tulipitia hapa, lakini kwenye Jumapili tulitoa tu introduction, hatukuingia ndani. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwepo Ijumaa utapata faida zaidi. Kwa wewe ambaye umekuja kwa leo, maybe kwa mara ya kwanza unasikia, imebidi niweke msingi mkubwa hivyo ili wakati tunapoendelea huku ndani tusiwe tumekuacha nje. Sasa Adamu na Yesu, Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Sasa hapa tunaenda kuangalia hao, na nimeshakuonyesha hizo pande mbili. Sasa nataka tuone asili zao, jamii zao, mawazo yao, lugha zao, utamaduni wao, misemo yao, desturi zao. Hawa Adamu wawili. Halafu wewe uje angalie huko kwa Adamu yupi? Halo? Uko kwa Adamu wa kwanza au Adamu wa pili? Uko kwa Adamu huyu binadamu au uko kwa Adamu huyu Kristo? Chague hapo. Kama uko kwa Adamu wa kwanza, kama mimi mawazo yangu mengine ambavyo yako, basi nione kama kuna sababu ya kuona huyo Yesu ni mzuri au bado nampenda Adamu. Halo? Kwenye tutasoma mistari yetu ambayo ndo maandiko ya kusoma ni Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 21 na 22, lakini pia mstari wa 45, mstari wa 46, mstari wa 47. Kwa hiyo msomaji wangu kama yuko pale na amefika, akinisomea hiyo mstari itakuwa vyema sana. Lakini wakati anafika, ngoja mimi nimesoma Warumi sura ya 5 mstari wa 18, no, wa 12, wa 14, wa 18 na wa 19. Okay? Nasoma alafu msomaji wangu atakuwa ameshafika kwenye Wakorinto wa kwanza 15, atasoma mstari wa 21 na wa 22, alafu ataruka atasoma mstari wa 45 mpaka wa 49. Okay? Haya, mimi nasoma kwenye Warumi sura ya 5 mstari ule wa 12, nitasoma wa 14, nitasoma wa 18 na wa 19. 12 unasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi kaingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia watu wote. Kwa sababu sasa hao watu wote wanakuwa wamefanya dhambi.
Mstari wa 14, walakini hiyo mauti iliwatawala watu hao, sawa, tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wa ambao hawakufanya dhambi ifananayo na kosa alilofanya Adamu, akawa ndo amefanya dhambi. Mstari wa 18. No, ngoja nisome mstari wa 17, nianzie 17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, yani Adamu, mauti iliwatawala kwa sababu ya yule mtu mmoja. Kwa hiyo watu wote ambao wamezaliwa na Adamu wanatawaliwa na mauti. Wewe unataka au hujui? Ndio maana ni mtawala wako. Ndio maana watu wanasema unajifanya unalinga, futi 6 inakungoja. Yule anatawaliwa na huyo. Kifo ni njia ya wote, ni mtawala wako. Okay? Mstari wa 18, basi tena kama kwa kosa la mtu mmoja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote wanahesabiwa haki yenye uzima. Mstari wa 19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, ina maana Adamu, watu wengi au wote wameingizwa katika hali, condition ya dhambi, wameingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kadhalika, yani vivyo hivyo, kwa kutii kwake mtu mmoja, ina maana Yesu Kristo, watu wote wanaoamini wameingizwa katika hali ya wenye haki. Sasa wewe unajitambulisha kama mwenye dhambi au kama mwenye haki? Kama unajitambulisha kama mwenye dhambi, ina maana unakiri Adamu ndo baba yako. Lakini kama unajitambulisha kuwa mwenye haki, ina maana Yesu ndiye baba yako. Kama unajitambulisha mwenye dhambi, ina maana wewe uko katika kuzaliwa kwa kwanza, kwa kuzaliwa tu hujatoka. Kama unajitambulisha mwenye haki, ina maana unakiri umezaliwa mara ya pili. Oh, haleluya! Nani hapa anakiri yeye ni wa Adamu wa kwanza? Afadhali kwenye darasa hii hayupo. Nani anakiri yeye amezaliwa mara ya pili ambaye hana dhambi katika Kristo Yesu? Anyoshe mkono. Haleluya. Na nakupa zawadi ya mstari. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5 inasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Hiyo ni assurance. Dhambi haimo ndani ya Yesu. Okay, kama wewe uko ndani ya Yesu, ina maana umo mahali dhambi haimo. Okay? Kama umo mahali dhambi haimo, ina maana unawezaje ukatenda dhambi ambayo haimo ulimo? Ndio maana mstari wa 6 inasema kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Okay? Sisi tulishamuona na tumemtambua. Haleluya. Ndio maana mstari wa 8, mstari wa 7 inasema watoto wangu wadogo, mtu na asiwadanganye. Yeye atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Alafu inasema kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Oh, haleluya. Haisemi wanaotenda dhambi halafu hawaombi msamaha. Usijizime data. Inasema kila akae ndani yake hatendi dhambi. Usijizime data. Kwa hiyo kama unatenda, ina maana moja kwa moja ukae ndani yake. Wala usijizime data, unajidanganya peupe. Haleluya. Mwambie tunakichoma hicho kichaka. Oh, unajua nimetenda halafu baadaye nitaomba msamaha. Tumeshatoka huko. Haisemi. Inasema atendaye hakai. Kwa hiyo ukiomba tu msamaha ina maana umetenda. Na kama umetenda ina maana ukae ndani yake. Usijizime data. Halafu anasema hivi, kwa kusubiri mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Oh. Kwa hiyo ukikunda mahali wanavunja kazi ya Ibilisi, hapo mwana wa Mungu hajafanyaje? Si ndio hivyo jamani? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo mahali mwana wa Mungu amedhihirishwa, kazi za Ibilisi zimevunjika. Kwa hiyo ukikuta mahali wanavunja kazi za Ibilisi, hapo mwana wa Mungu hajadhihirishwa. Kwa hiyo wasaidie, hawajui.
Waulize kwa nini hamuamini kwa kudhihirishwa kwa Yesu kazi ya Mungu, Bwana wa Mungu, kazi ya Ibilisi zimevunjwa? Wanasema tunamwamini Yesu. Sasa kama unamwamini Yesu amedhihirishwa kwako, si kazi za Ibilisi zimevunjika? Sasa mbona wewe unavunja? Kwa nini unavunja zilizovunjika? Halo, mwambie unajifanya una lungu kubwa kuliko la Yesu. Haleluya. Kuna watu wengi sasa hivi wamekusanyika tulivyokusanyika, wako ninavunja, ninavunja, ninaharibu, ninaponja, ninamfyeka, ninabomoa, ninabomoa. Yaani hapo watu ndio wanaona raha. Labda kama waga wanaamsha watu wanaolala ibadani. Na pale ukienda ukuti watu wamelala kwa sababu ninabomoa, ninavunja, na mtu anapita kwenye kiti chako, hata kama unataka kusinzia hivi anakutikisa, unajikuta ni kama labda ndo wanafanya hivyo kwa njia hiyo, huenda ndo wanachokifanya. Swali langu, hivi aliye kwenye giza ndo anamuona aliye kwenye nuru, au aliye kwenye nuru ndo anamuona aliye kwenye giza? Mbona sauti zimeenda chini? Aliye kwenye giza ndo anamuona aliye kwenye nuru. Kwa hiyo aliye kwenye nuru hamuona aliye kwenye. Hiyo ni kweli. Sisomi mahali popote pale Yesu anasema naona roho ya giza ya ukoo inakufuatilia. Hivi umesoma hata bahati mbaya mahali anasema kuna roho fulani ya laana iko nyuma yako? Kuna roho ya ukoo inayofanya wewe hauolewi. Wewe kuna roho fatilizi, roho ya mauti inakufuatilia. Sasa naona unapoambiwa vile, kwa sababu umepoteza watu wawili au watatu mwezi uliopita, unasema ni mimi. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa roho iliyo nyuma ya hilo ulilosikia. Ndio maana mimi nikuta watu wanatapika mahali wako, mimi sishangai, nataka kujua kwamba walisikia nini wakawa wanafanya hivyo. Sasa ukifuatilia utakuta mtu alikuwa anahubiri laana za ukoo, tunaenda kuvunja madhabahu ya wachawi, tunaenda kuvunja laana za ukoo. Umewahubiria laana za ukoo, umewahubiria madhabahu ya kuzimu. Kwa hiyo umewavika, umewafanya wamesikia hicho, wameamini. Halafu nawatisha kwa jina la Yesu, na wakati hali ile, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la roho iliyo nyuma ya hilo neno. Kwa hiyo kila kitu unachokisikia kina roho nyuma yake inayotaka kuja kwenye mawazo yako ya kiamini. Kwa hiyo kwa sababu anasema kuna roho fulani ya mauti na kufuatilia, na wewe umempoteza baba au mjomba. Unajua hapa nikisema hivi haiwezi kukosa watu wawili watatu hapa ambao kuna misiba imetokea sio ya kawaida hivi karibuni. Na wenyewe wanajiuliza, na pale kwenye msiba wameongea vitu vingi sana, huenda wakina fulani. Huenda Umeona? Sasa ukija hapo nikasema ninaona hiyo roho ya mauti na kufuatilia, ina maana unapoamini ile roho ya mauti ndio huwa inakuja saa hiyo, kwa sababu yote yanawezekana kwa imani. Kwa hiyo hiyo roho, kwa sababu na yenyewe inatafuta niende wapi jamani, mbona hakuna anayeamini kuwepo kwangu hapa? Na wewe unaamini, oh kweli mimi kwa sababu mjomba wangu amekufa, alafu ni hivi na shangazi huko ana mahututi, oh kuna roho fatilizi, unasema oh ni mimi, ni mimi, inaingia. Halafu nabii anasema kwa jina la Yesu. Ile kitu ya kutikisa tena chai. Halafu hapo watu ndio wanasema hapa ndo kuna nguvu za Mungu. Ujinga. Mungu gani anayeangushaga watu? Yaani Mungu akuangushe wewe, eti ana nguvu za Mungu zikuzidie tu uanguke. Katika nguvu za Mungu sisi ndio zinakupa nguvu sasa wewe imara, eti tena zinakuangusha. Ujinga sana yani. Na watu tu wanakubali eti. Eti nguvu za Mungu zimemwangusha. Yaani basi na Mungu naye sasa, Mungu mwenye hizo nguvu si anatembea na anguka kila mahali. Yaani eti mfalme anatembea na anguka, eti nguvu zimemzidia. Na watu wanapoona hilo wazo linakuja kwenye mawazo yao, wanaona katika uhalisia wake. Sasa kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo mahali mwana wa Mungu amedhihirishwa, kazi za Ibilisi zimevunjika. Hebu mtikise jirani yako, mwambie mwana wa Mungu amedhihirishwa kwenye mawazo yako leo.
Kama ulikuwa unafikiria una nguvu ya giza yoyote, huu ndio muda, imevunjika. Mwambie imevunjika, kwa sababu umekuja mahali mwana wa Mungu amedhihirishwa. Na hapo unachosikia, unasikia neno la Mungu lisilogushiwa, pure gospel. Haleluya. Mwambie nenda kwa uhuru. Wewe hakuna chochote, hakuna chochote kinachohitaji ukombozi. Yesu kashakukomboa alipoenda msalabani. Usitake ukombozi mwingine, hakuna. Ukombozi uliobakia ni fikra zako kuamini umekombolewa, kwa sababu aonavyo mtu nafsi mwake. Ukiendelea kudanganywa danganywa na hivyo Sasa kama wewe uko kwenye nuru hauoni wa kwenye giza, swali langu linakuja, huyo anabii anayesema anaona roho ya fatilizi, anaona roho ya mauti, hivi roho ya mauti inakaa kwenye nuru? Ah? Kwa hiyo apostol anaona ile roho ya mauti akiwa amesimama wapi? Mwambie akili za kuambia changanya na zako. Haya. Nisomee msomaji wangu hatua inayofuata. Yaani nabii anaona nguvu za giza, na nguvu za giza zinakaa kwenye giza, na maandiko yanasema waliomwamini Yesu hao wamekuwa nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo hao ndio nuru. Halafu eti hao nuru tena ambao hawawezi kuona kwenye giza wanaona tena kwenye nini? Okay, swali la mwisho napenda kuliuliza hivi. Hivi mtawala ndiye anayemjua mtawaliwa au mtawaliwa ndiye anayemjua mtawala? Mtawaliwa ndiye anayemjua mtawala. Kwa mfano sisi sote hapa si kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa mnamfahamu, ndo anayetawala, sivyo? Haya. Haya. Mimi nimezungumza kitu cha rais, lakini kinatawala. Na kuna mtu anakaa mle juu. Sawa. Haya. Kama ni hivyo, hebu sema kama ni hivyo. Je, huyo mtawala aliyekaa kwenye kiti cha rais wa Tanzania sasa anakujua wewe? Anakujua jina lako? Okay. Je, wewe, hebu muulize, je wewe? Sema ndio maana mchungaji hajataka kusema. Je, wewe unamjua huyo? Okay. Kwa hiyo hapo tunakubaliana wote kwamba kumbe mtawaliwa ndo anayemjua mtawala. Mtawala hamjui mtawaliwa, labda kwa sensa, kwa idadi. Okay? Haya. Hivi kule tulikotokea, si wote tumetokea kule. Tukiingia hapa tunaanza shetani, wote hapa tuko kinyume na wewe shetani. Okay. Hivi nani anakuwa anamjua mwenzake kati ya shetani na wewe? Sasa anayetawala, sasa tumetoka hapa sasa tayari tuko kwenye mfumo ule. Anayetawala hamjui anayemtawala, ila mtawaliwa anamjua anayemtawala. Sasa swali, hivi kati ya shetani na watu wengi ambao tunafahamu, siseme si kama kuna mtu hapa, lakini nachelea kidogo kujitolea mfano kwa ninyi mlio hapa. Tufanye na walio nje huko. Amen. Haya, tufanye hivi, shetani na wao, nani ni mkubwa? Nani ni mtawala? Ndo mtawala kwao. Ndio. Ndio maana kila kitu ni shetani tu. Yaani mtu anajisikia raha kusema shetani ndio kamfanya afanya hivi. Wewe ni shetani wapi wakati una hiari yako kiutashi huwezi kuingiliwa? Wewe ndio umekubali. Sasa fikiria kama kweli wewe ni mtawala, mbona unamjua sana huyo jamaa? Halo? Huwezi ukamjua sana Yesu na kumuongelea kwa sababu umfahamu, ila shetani unamjua sana. Yaani unataka kitu fulani kinachoendelea kwenye maisha yako awe ni shetani yani. Yaani unataka mtu wa kumwangushia lawama awe ni shetani ndo amekufanya wewe uwe hivyo. Usikii kwenye baadhi ya vitu fulani kwa sababu shetani, shetani, shetani. Okay.
Sasa ndo maana hao watu wanaingia kwenye kusanyiko, kwenye jengo kama hili asubuhi, wataanza kusema wote hapa tuko kinyume na wewe shetani, tunakukamata, tunakufyeka, tunakufunga, tunakurudisha kuzimu kwa damu ya Yesu, tunakufungia, tunakukanyaga kanyaga. Alafu tukimaliza hivyo tunasema Roho Mtakatifu karibu, njoo hapa, tawala mahali hapa. Kwa hiyo ina maana alikuwa hatawali kwa sababu kulikuwa kuna shetani ambao siku zote Roho Mtakatifu hamuwezi. Kwa hiyo wewe ndiyo bouncer wa kumfukuzia shetani, wa kumfukuzia Mungu shetani kanisani. Kwa sasa umeshamfukuza, ameshaondoka, unamkaribisha sasa aje huyo Mungu Roho Mtakatifu, na unampa sasa atawale, kwa sababu alikuwa atawali hichi kipande. Kwa hiyo umemuongezea utawala, title, umemuongezea mipaka ya utawala, alikuwa hafikii hapa. Sasa wewe umepigana, umefanikisha, hasa hapa pako huru, unampa atawale. Sawa? Unapomaliza kufanya hivyo, maybe utaondoka. Halafu siku inayofuata tutarudi hapa kwenye maombi ya jioni. Tukifika hapa tunaanza tena shetani. Tunamjua sana. Huenda hivi kweli shetani anatujuaga? Anatujua. Tufanye shetani yupo. Je, anatujua? Nani hapa ambaye anaamini shetani anamjua? Sasa mbona wewe unamjua sana? Kwa hiyo nani ni mtawala kati ya shetani na wewe? Maana wewe mwenyewe umekiri kwamba hakujui. Vipi wewe? Unamjua au na wewe humjui? Nani hapa hamjui shetani? Inashangaza kidogo. Anayemjua shetani hapa yuko wapi? Anyoshe mkono. Sasa kama humjui wewe unapigana na usiyemjua. Sasa unaona ni hatari sana. Naweza kupigana na ambao humjui. Eti watu na apigana mieleka kabisa. Na kama unamjua ushamuona wapi? Na kama hujawahi kumuona wewe unapigana na kitu usichokijua, wewe si ni kichawi. Mwambie unakaa wewe eti. Wewe unapigana kitu ambacho hujawahi kukiona kweli. Angalia isije kawa wazo lako. Mwambie angalia isije kawa wazo lako. Mwambie angalia shetani asije kawa wazo lako. Sasa mwambie huo ugomvi wa kupigana wewe kwa wewe nani wa kuamua? Sasa tukishamkaribisha Roho Mtakatifu, tukiondoka tukirudi baada ya siku mbili au tatu, tukija tena tunaanza na shetani. Kama hapa tulikuja kwenye ibada tukasema tuko kinyume na wewe, na tukasema usipofushe fikra za watu watakaokuja hapa kusikia neno, halafu tukamtoa tukamfunga, halafu tukasema Roho Mtakatifu karibu atawale. Halafu mwisho wa ibada tena
Labda kwa sababu huwa tunamtanguliza mbele.
Kwa sababu tunamtanguliza mbele.
Inapoisha huwa tunasema tangulia tunakoenda. Kwa hiyo huwa tunamuondoa.
Aha, oh yeah. Huenda watu tunamuongoza Roho Mtakatifu. Watu tunasema sasa watu hawa wanapotoka mahali hapa, Baba uwatangulie. Kwa hiyo waga tunaona ametangulia ametoka. Ndio maana tukirudi tena, sababu alivyotangulia hakurudi. Tulikuwa tumemwambia atawale hapa, lakini sasa tulimwambia kwa muda gani? Roho Mtakatifu tafadhali. Tafadhali Roho Mtakatifu. Hauna uwezo wa kutangulia mbele na bado usibakie na hapa. Sasa angalia. Tukirudi huwa tunafikiri shetani alizikata kamba. Swali langu tungejiuliza, si tulimfunga juzi, tulimfunga hapa, nani amemfungua? Aliyemfungua ni nani? Kama kuna mtu anayemfungua, kwani tusijui nani anayemfungua ili tukimfunga asimfungulie tena? Tulimteketeza.
Anajiungaga yule, anarudigi. Sio anaongea. Sasa sisi tunatumia silaha gani? Tunatumia moto gani? Ndio hapo sasa tungejaribu kujiuliza. Ili tukimfunga tuhakikishe arudi tena. Hajifungui tena. Ndio maana tunasema lisije ikawa wazo letu ndio shetani. Kwa sababu kama tumemfunga miaka yote hii bado hajafungika, au kuna mtu waga anamfungua, na kama kuna mtu waga anamfungua, kwa nini tusidili na huyo ambaye waga anamfungua ili asimfungue tena tukimfunga? Na kama wanakata kamba, kwa nini tusianze kubadilisha, tufunge hata na minyororo ambayo hata kata, ili tukifunga asitoke huko tena. Lakini watu tunamfunga halafu baadaye anakata, au huyo jamaa anamfungulia. Kwa hiyo tukidili na yule anayemfungulia, au kama anakata, tukibadilisha kamba tukamfunga na minyororo, ina maana hatatoka kule. Lakini kwa sababu tunaamini tunamfunga na anakata kamba, tunaamini kuna mtu pengine waga anamfungua, ina maana tukitoka waga tunaamini amejikata kamba au akafunguliwa, hapa anarudi tena hapa kanisani. Sasa nikitaja hapa kanisani, najua nimeshakutangulizia mwanzo mapema kabisa. Ujue hapa tumezungumzia watu ambao hawako hapa, kwa sababu ndio wanaoamini hapa duniani hapa. Kwa hiyo usichanganye mambo. Akisharudi hapa anamkuta Roho Mtakatifu tuliyosema atawale, na Roho Mtakatifu kumbe ni muoga, akimuona anakimbia mpaka viatu vinagonga hapa. Alafu jamaa anarudi tena anakaa. Tukirudi Jumatano kwenye maombi tena tunaanza naye shetani. Jamani, nyinyi hamjachoka wenzangu? Hamjachoka? Bado mnaendelea? Mimi mwenzenu nimechoka. Nimefanya kwa muda mrefu kidogo. Okay.